Karibu katika sehemu ya 4 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Machozi ya Damu. Mtunzi wa riwaya hii anaitwa Xaveri E. Luoga. Anapatikana kwa nambari za simu 0672 493994. Hii ni simulizi kutoka Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0743 217523. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Na hii ni sehemu ya 4 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Machozi ya Damu. Karibu. Hakuna aliyeamini tukio hili. Kila mmoja ilimpasa kushuhudia kwa macho yake mawili. Nikaweka rekodi ya kuwa kati ya wanawake wachache duniani ambao wamefunga ndoa wakiwa bado na usichana wao. Kila kitu kilienda sawa na harusi ilikuwa kubwa mno, ukumbi mkubwa, mambo makubwa. Hata ndugu zangu wasio na uwezo wa kutembea walikuja jijini kwa usafiri maalum walioandaliwa kwa ajili yao hadi siku ya kurudishwa. Hakukuwa na sababu iliyoonekana kwa mtu kukosa shughuli hii. Tulipunguza changamoto nyingi sana, na hii ilimaanisha kweli mume wangu ananipenda kwa dhati. Nilifurahi mno kiukweli. Nilifurahi mno. Hatimaye Epifania mimi nikawa ndani ya nyumba. Nyumba ilikuwa maeneo ya Kurasini jijini Dar es Salaam, karibu kabisa na jengo kubwa la vioo linaloimurika Kariakoo. Nilikuwa ni mtu mwenye furaha sana kwa kweli. Ndani kulikuwa na kila kitu, televisheni, redio na vifaa vikubwa vya muziki. Getini hakukuwa na hata mlinzi. Kulikuwa kumetandazwa waya za umeme kutahadharisha wezi na wavunjifu wa amani katika nyumba za watu. Unadhani juu ya hayo yote ni nini nilikosa? Mtu wa kuongea naye kutwa nzima. Kama wewe binadamu wa kawaida, basi huwezi siku nzima ukakaa peke yako kutazama tu televisheni ama kucheza na vyombo vichafu, hususan sisi wanawake. Lazima utafute kijisehemu cha kushikiza hata maneno mawili matatu. Niliongea na mume wangu kuwa anahitaji nikae na mtu kipindi yeye yupo kazini, lakini hakupenda kuongelea swala hili. Alihakikisha tu pindi atokapo asubuhi, kila huduma inayomhusu yeye ameiacha. Sikupata shida kwa kweli. Siku moja nilipata nafasi ya kutoka na kuzunguka baadhi ya maeneo jijini. Yote hayo ilikuwa ni kwa ajili ya kutafuta mahitaji ya pale nyumbani, vikiwemo vyakula vya kwenye jokofu. Niliona hakuna shaka pindi nitakapotafuta hata fundi wa kunifunga nywele zangu ili ziwe katika mwonekano tofauti. Kusema kweli, mume wangu hakuwahi kunikataza kabisa nisitoke. Nilikuwa huru katika kila kitu. Hata wikendi akitoka kazini, basi alikuwa akinichukua majira jioni na kumaliza usiku katika mahoteli makubwa, kubadili hata ladha ya hali ya hewa. Huko nilipoenda kujishikiza nywele, nikakutana na washauri na saa. Jamani, kuna wanawake wanaongea, wanaongea hadi naogopa. Ikaja mada ambayo inanilenga moja kwa moja mie, lakini niliogopa kuchangia. Nikakaa kusikiliza kama ifuatavyo. Unakuta mwanaume anakupa kila kitu ndani, kila kitu kipo, lakini akitoka basi ametoka. Tena wanaume wengi ndio hujishikiza haswa katika kukupa kila kitu ili uridhike tu na usiweze kumfuatilia katika mambo yao. Dada Msusi aliongea. Aliendelea kwa kusema, mimi mume wangu alikuwa ananifanyia mchezo huu huu, akitoka nyumbani basi anaacha kila kitu pale nyumbani, anaenda kazini huko hadi mida ya kwenda kuonana na hao wanawake zake. Mimi si nikawa nimeridhika tu na mume wangu. Kumbe kuna wanawake wahuni wapo tu wanamtumia mume wangu. Yule dada aliongea sana. Japokuwa sikuchangia chochote, lakini nilitoka na kitu. Wivu ukaanza kunijaa haswa. Nikamsubiri mume wangu aje na nikamuomba nipeleke anakofanyia kazi. Hakubisha, akanipeleka. Tena alinipeleka hadi ofisi za viongozi wake. Kaka Sam, huyu ndiye mwandani wangu, mke wangu kabisa. Mke wangu, huyu ndiye mkurugenzi wetu hapa Simulizi Huru Media.
Hakika najivunia kufanya naye kazi, ni mchapakazi kweli kweli. Alinitambulisha kwa kila kitu sehemu ile. Nilifurahi sana siku ile kwa kuwa alisikiliza kile ambacho nilikuwa nakihitaji, lakini roho yangu haikuridhika kabisa. Nilitamani anipeleke hadi kwa marafiki zake wa kike, lakini alikiri kuwa marafiki zake wengi huwa wanakutana online. Lakini alianza taratibu kupata wasiwasi juu ya wivu wangu. Mke wangu, nini shida? Nachelewa kurudi nyumbani au kuna utofauti umeuona kutoka kwangu? Aliuliza swali hilo na nikakosa majibu kabisa. Sikujua cha kujibu, kwani hakukuwa na utofauti kabisa kati yangu na mume wangu. Alikuwa muumini, vile vile mcha Mungu na mtu anayempenda sana mke wake. Kimbembe kilianza hapa, siku ambayo nilitapika sana mbele yake. Nilichukizwa na hali hii ya kutapika, tena ilinirudia zaidi ya mara moja, lakini yeye aliniangalia na kuniambia, usijali mke wangu, bado utakuwa chini ya uangalizi wangu. Aliongea hivyo na sikuelewa anazungumzia kitu gani. Tuliivusha siku ile bila kugombana, kwa maana nilijikuta tu nina kisirani cha ajabu. Siku iliyofuata nilianza tena kuhisi kuwa sipo peke yangu. Kuna kiumbe kingine kimeanza kusumbua tumboni mwangu. Nikainua simu na kupiga. Please, najihisi vibaya, wahi nyumbani mara moja. Kisha nilikata simu. Sikujua kwa nini nimefanya hivyo, lakini ikatokea. Jamani, ni shetani gani anawapanda wanawake katika kipindi kama hiki? Ewe mwanaume mwelewa wa hali hii, wafundishe wanawake jinsi ya kuhimili hulka zao za mimba. Mwanamke akiwa na mimba, kama atashindwa kujihimili, basi atawachukiza wengi sana. Basi tulienda hospitali na majibu yalivyotoka yalionyesha kuwa nilikuwa mjamzito. Hakika ilikuwa furaha sana, hasa kwa mume wangu. Bila shaka alisubiri kwa muda mrefu sana hali hii. Hii ilionyesha tu pindi alipozidisha mapenzi kwangu. Yaani nina hakika alinipenda sana mume wangu. Lakini sasa je, kwa nini nimuue? Hadi kufikia hapo Epi alianza kulia tena, na hapa hakuna aliyejitahidi hata kuongea kitu. Waandishi walifuta vumbi katika vioo vya kamera zao na kuweka tena sawa kwa ajili ya kurekodi. Epi alikuwa anasimulia polepole na muda mwingine kwa kucheka, kufurahi na kulia kama mtu aliyebanwa na kwikwi. Alipoona yupo tayari, aliendelea kusimulia. Hakika sikuwahi kupata upendo kama ule tangu nilipoingia kwenye ndoa, na hapo ndipo nikaamini kuwa kumbe wanaume nao wanahisia. Mume wangu alikubali lolote nililosema, hata kama lilionekana wazi ni la uongo. Siku za kliniki basi naye hakuweza kufunga safari kwenda sehemu nyingine. Alikuwa akiandaa gari mapema ili mke wake na mwanaye kijacho aweze kutupeleka katika kituo cha afya. Wivu wangu ulijaa maradufu. Sikujua labda ni sababu ya ujauzito, lakini hapana. Ndio nifanye vitu kama vile. Nilihitaji kumuona mume wangu kwa ukaribu sana. Nikasahau kama ana majukumu ya kuandika simulizi na kuendeleza kampuni yao ya Simulizi Huru Media Production iliyomtoa kimaisha hadi kujipatia gari na nyumba ambazo sasa tunaishi. Sikumpa hata muda wa kupumzika mume wangu. Kadiri muda ulivyokuwa unakwenda, alizidi kukaa kando yangu ili nimwagize ama kunichukulia au kunifanyia kitu chochote. Baba, jokofu halina kitu, si ungejaza kabisa? Muda mwingi nilikuwa natoa amri. Hakupinga. Hakupinga kwa sababu aliweka matumaini kwa kiumbe chake. Alisimama na kutekeleza jukumu aliloagizwa. Kipindi hiki nikiwa mjamzito, mume wangu alikuwa mshikadini sana. Jumapili wote tulikwenda kanisani. Jumamosi alichezea tumbo langu kutwa nzima. Siku nyingine ni mara moja moja sana ndipo alikuwa akienda kazini. Unaenda wapi baba? Kazini. Naenda kazini mke wangu. Jamani, kwani hujui kama mimi naumwa? Ah, basi niandalie kabisa samaki kabla hujaondoka.
Haya ndiyo yalikuwa maneno yangu. Mume wangu hakuwa mkasirikaji hata kidogo. Alitabasamu, akalegeza tai yake, akachomolea shati lake na kuingia jikoni. Hata iwe saa 11 asubuhi alipika hao samaki ambao nilikuwa sina hata hamnazo kwa sababu ya mafuta yake. Ilikuwa ni takriban miezi 7 sasa tangu nikuze kiumbe changu. Maisha yangu yalikuwa na furaha sana kwa kuwa mume wangu alinipenda na kuwa karibu nami kila wakati. Lakini akaleta wazo jipya na lenye umuhimu kwetu, lakini likawa pia sababu ya kuhusika na kifo chake. Ewe Mungu, nisamehe sana mimi kiumbe mdhambi. Mume wangu alikuja na wazo. Mke wangu, hivi unajua hii miezi inahitaji mtu, yaani inamaanisha msaidizi wa hapa ndani kwa ajili ya kufua, kupika, kuangalia kila mara, pia maandalizi ya mtoto. Mke wangu, si unajua sisi wanaume wazito sana kununua maadishi na vifaa vya kujifungua. Aliongea kifasihi zaidi, lakini nilimuelewa. Kweli alihitajika mtu sawa wa kuwa karibu, kwa maana mume wangu hakuwa mzuri katika kuchagua rangi wala saizi, asije akaninunulia soksi za kike kwa mtoto wa kiume bure. Wazo la kumtafuta msaidizi likawa limepitishwa. Baada ya siku 2, mume wangu alielekea huko mkoani Ruvuma wilayani Mabada. Alitumia usafiri wake kwenda kusalimia wazazi wangu na kumuomba mdogo wangu wa kike aliyeitwa Violet, ambaye alikuwa ni mdogo wangu anayenifuatia, ili kuja kunisaidia shughuli za mwishoni mwa ujauzito. Kila kitu kikaenda sawa. Mdogo wangu aliitwa Violet Mkombo. Alikuwa ni mdogo wangu halali kabisa. Tulizidiana miaka 2 tu, mimi nikiwa mkubwa kwake. Kwa umbo lake lilivyokuwa, ungeweza kudhania kuwa ni mtoto aliyehitimu kidato cha 4 hapo juzi. Tulifanana kidogo sana sura kutokana na kila mmoja kurithi upande wake. Vai na Mr. X wote walifika nyumbani salama. Wow, dada, hapa nilikuwa nawaza kweli kama utakuwa umebadilika. Hivi umegoma kabisa kusuka? Yalikuwa ni maongezi baada ya kupokea kila kitu. Dada, wanajeshi na kusuka wapi na wapi? Na wasukia maadui au? Kwanza nina hasira sana, sikuhudhuria siku ya ndoa yenu. Aliongea kwa kubinya midomo huku akituangalia wote kwa zamu, mimi na mume wangu. Ah, hehe, hivi ukuwepo shemu? Alidakia mume wangu huku akicheka kwa mfululizo. Niwepo wapi shemu? Muda huo kozi za jeshi ndio kwanza zilikuwa zimepamba moto. Hakuna likizo wala kutoka. Labda acha nijikoshe tu kwa hii picha. Aliongea na kunyanyuka katika sofa alilokaa. Alisogea hadi ilipokuwa picha kubwa ukutani. Ilikuwa ni picha ya siku yetu ya ndoa. Ilikuwa ni full black and white, baba ndani ya suti na mama ndani ya shela. Mdogo wangu alikuwa mcheshi sana. Sitaki kumshushia lawama kuwa naye alihusika katika kifo cha mume wangu. Hivi kweli mdogo wangu Vai awe alihusika katika huu mkasa? Ona sasa hadi sheria imechukua mkondo wake. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 4 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Machozi ya Damu. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tukutane sehemu ya 5.